Mtazamaji, Darubini inaanza sasa. Mimi ni Ben Chumba.
Nami naitwa Nancy Okware, naye anayepeperusha matangazo haya kwa lugha ya ishara ni Brian Muraru.
Tuangazie taarifa kuu ambapo Rais amelipongeza shirika la huduma kwa wanyamapori humu nchini KWS kwa kuweka huduma zake kwenye mfumo wa dijitali na kuongeza mapato yake kwa kiwango kikubwa.
Kiongozi wa taifa alisema shirika hilo sasa linaweza kutumia mgao wake wa bajeti kwa asilimia 87, hatua ambayo imewezesha kutekeleza miradi yake mikuu na shughuli zake kwa jumla.
Rais Ruto alisema hayo wakati wa hafla ya kufuzu kwa maafisa 1274 wa ulinzi wa wanyamapori katika chuo cha shirika la KWS huko Manyani, kaunti ya Taita-Taveta.
Rais William Ruto alikuwa katika eneo la Manyani kwa hafla ya kufuzu kwa maafisa 1274 wa shirika la KWS, ambako alilipongeza kwa kuweka huduma zake kwenye mfumo wa kidijitali ambao umeongeza mapato yake kwa kiwango kikubwa. Kiongozi wa taifa alisema shirika hilo sasa linaweza kumudu mgao wake wa bajeti kwa asilimia 87, hatua ambayo imewezesha kutekeleza shughuli zake ipasavyo.
I commend KWS for achieving another commendable milestone, mobilizing sufficient revenue to finance 87% of its overall corporate budget through internally generated funds, thanks to the consistent improvement in efficiency and transparency.
Rais Ruto alisisitiza kujitolea kukabiliana na ujangili, akisema mikakati iliyowekwa imefua dafu na kunusuru idadi kubwa ya wanyamapori ambao miaka kadhaa iliyopita walikuwa kwenye hatari ya kuangamizwa.
The exceptional young men and women before us have been carefully instructed, thoroughly trained, and are now entrusted with the noble duty of safeguarding Kenya's invaluable wildlife heritage.
Rais alidokeza kwamba mwaka 2020 Kenya haikunakili kisa chochote cha uwindaji haramu wa vifaru, hatua ambayo ni muhimu baada ya miaka mingi ya kupambana na ufisadi na visa vya uhalifu nchini. Rais alisema katika juhudi za kukabiliana na mashambulizi baina ya wanadamu na wanyamapori, serikali imetenga mgao wa shilingi bilioni 2.9 ili kushughulikia athari za mabadiliko ya tabia nchi ambayo imezidisha mzozo huo.
We have the largest contingent of vehicles that will be used by Kenya Wildlife Service. We have 93, 98 vehicles that will be used by these young men and women to protect our wildlife assets and to manage our conservation spaces. Again, that is a testament to our commitment to building KWS as an institution that is going to support the wildlife sector and our national parks and game reserves.
Waziri wa Utalii Rebecca Miano, ambaye alihudhuria hafla hiyo, alisema walinzi waliofuzu mwaka huu chuoni humo walikuwa na idadi kubwa zaidi ya wanawake kuwahi kushuhudiwa katika historia ya mafunzo ya shirika la KWS.
For the record, our aim is to bring on board as many young women to the wildlife conservation space as possible, given that by nature women are born and wired to nurture and to groom. As fate would have it, at the ministry